Kwenye hii nafasi. Mi kwanza nataka nianze kusema ya kwamba ukisikia mtu yote mwenye anasema mambo ya nyota, huyo mtu ujue ya kwamba yeye ni atheist. Atheist pia ni religion na unakubalika kusema ile dini yako. So nikirudi kwa mada ni ya kwamba kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Sam kwa kuongelea kiundani kwa mambo ya katiba. Ameongelea yale maneno yenye mwenye alikuwa anasikiza kimakini. Hivyo ndivyo hii ilivyo. Na kama mtu ni MP na ajui katiba, ya kwamba katiba inasema ya kwamba kazi yake ni ya kulegislate, ku make laws and na oversight the executive. Huyo mtu afai kukuwa nini? Kukuwa mbunge wetu. Naanza kusema hivyo kwa sababu John F. Kennedy alisema ya kwamba "Ask not what your country has done to you, but what have you done to your country?" We the people, we are the people who have messed this country because we have been electing leaders based on goonship. Goonship kumaanisha ya kwamba mtu anataka a control 200 million ndio akipata mtu akimpigia simu hata ajui ni huyu mtu anataka kumwambia nini, amtumie 3000 alafu aseme ya kwamba nimecontain huyo. Sasa ile politics yetu yenye tunapiga hiyo ndio Baba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto jana walianza conversation, and this is a conversation, a national conversation based on corruption. Na mahali corruption inaanza ni kwa parliament, kwa sababu hao wamesahau kazi yao. Kazi yao ni kutengeneza sheria, lakini wanatengeneza sheria ya kuwa favor ili wafanye namna gani waweze kueneza mambo ya ufisadi. Kwa hivyo ile maneno baba alianza kusema na wabunge wengine wakajam ya kwamba wamesahau kazi yao. That should be an agenda and it should be a national conversation because corruption is a killer disease in this country. So mimi kwa leo sina mambo mengi isipokuwa ningependa kuongelea hiyo maneno ya Sam, nikiongezea ya kwamba atiku, yes, hiyo ni Kiswahili bwana, Kiswahili ni ngumu. Okay, so article 223 inakubali, inapea Ministry of Finance, mwenye ako kwa finance, nguvu ya kupatia nini, ya kupatia rais akisema ya kwamba mbunge ameenda kwake, amesema ya kwamba hii barabara nataka nitengeneze, kwa sababu mbunge amesahau kazi yake, so anaenda kwa rais anasema ya kwamba unipatie pesa nitengeneze ile barabara ndio aweze kupata kickback. So rais akisema kwamba hiyo barabara nitatengeneza, lazima hiyo pesa bado inatoka wapi? Inatoka kwa treasury. So wabunge ndio wamesahau kazi yao kwa sababu hao ni walafi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tujue ni wakina nani tunachagua, tusichague walafi. Wale wabunge wa kuhudhuria